Wananchi wetu. Mara nyingine wanadhania ni prestige, ni fahari kuwa na mifugo mingi, badala ya kufikiri kwamba ana mtaji ambao anaweza kubadilisha ukawa nyumba ya kisasa, ukawa mtaji wa biashara, ukawa shughuli nyingine ya maendeleo. Tusipowaelimisha ng'ombe watarundikana na hatuna namna ya kufanya, wataendelea kurundikana. Matokeo yake ndio haya manunguniko, migogoro ya wafugaji na wakulima na mambo kama haya. Ni lazima viongozi tubadilike. CCM oye! CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, nimeeleza sana, sijui kama kuna nililosahau, lakini nirejee kuwapongeza kwa kilimo. Mheshimiwa Rais na serikali anayoiongoza mwaka huu wametoa bilioni 150 na naambiwa wanaendelea kutafuta za kuongeza kila uhitaji unapoongezeka. Lengo ni kuweka ruzuku ya mbolea kwa wananchi. Wananchi mmelima, tumieni mbolea kwa ajili ya tija ya uzalishaji zaidi. Ukitumia mbolea kama una ya thamani na unaona ina tija, weka. Kama una mbolea unataka mbolea ya kiwandani, utaratibu umewekwa, fuateni, chukueni mbolea kuzieni, ili tuzalishe zaidi mazao yatupe tija kwenye maisha yetu. Yupo mtu mmoja jana alikuwa ananiambia, mimi nashangaa watu wa mjini wao bidhaa zikipanda kidogo wanalalamika, badala ya kufanya na sisi wakulima tufurahie, kwa sababu sasa tunarejesha nguvu yetu tuliyoiwekeza shambani. Mimi sitaki kuingia huko, lakini niwaambie mazao ni biashara. Ukilima vizuri ukavuna vizuri, una uhakika wa kupata mtaji wa kufanya kitu kingine. Wekezeni nguvu zenu kwenye kulima, tija ya mazao hayo msiyauze kienyeji, msikubali kuuzia shambani. Subirini wakati mzuri kuuza mazao yako kwa faida, ili faida ile ikusaidie kuboresha maisha yako na maisha ya familia yako. Mwisho kabisa, nirejee kuwashukuru sana kwa mapokezi makubwa, kwa usikivu mkubwa. Niendelee kuwaomba muendelee kuiunga mkono Chama cha Mapinduzi. Watakuja wengi sana hapa kuwapa hadithi, watasema ngojera nyingi, lakini wakija wahakikishia hawatazungumzia maji, hawatazungumzia umeme, hawatazungumzia barabara, hawatazungumzia elimu, hawatazungumzia afya, hawatazungumzia kupanda miti. Watachokuja ni kutengeneza uchochezi kati ya upande mmoja na mwingine. Jihadharini na watu wa namna hiyo, jiepusheni na watu wa namna hiyo. Endeleeni kuiamini serikali ya Chama cha Mapinduzi, kwani imedhamiria kutatua changamoto zetu wananchi moja baada ya nyingine. Mwisho, kidumu Chama